Sio panado, vinaki.
Vinak. Hizi dawa zipo sasa hivi?
Yaani ukimwona mkoloni sasa umemwona simba.
Simba.
Simba
Mwendelezo wa Mastori Story na TE.RO TV na Testimonial here Morogoro, Morogoro shamba, Morogoro kijijini. Sa usisahau kucomment na kushare na kusubscribe channel yetu pia.
meno yao hawataki miti yoyote, wanataka msufi.
Ni mwendelezo wa Mastori Story na wale wazee wetu wa kale.
Hii miti iliyoletwa na mkoloni isionekane
Karibu sana.
Sionekane. Walikuwa na malengo gani labda wakisema hii miti iliyoletwa na mkoloni isionekane?
Na soko la kupefi imekatwa, imekatwa mapoli na mapoli, mashamba na mashamba.
Pause.
Sasa hivi huwezi kuona msufi.
Inasafirishwa.
Ukiona unaona msufi ujue huo umekaa ovyo ovyo tu na umeupona. Haukustahili kuchanwa mbao. Lakini mbao zimechanwa zote zimekwenda Uingereza.
Okay, licha ya kuwa kulikuwa na mateso mengi sana, mkoloni ametuachia vitu tumevirithi. Vitu tumevirithi, vitu vingi sana.
Vingi vingi.
Unaweza kuvi arrange labda?
Ameacha majumba, ameacha mashamba, ameacha vitanda, yani vitu vingi pasi.
Yes. Yes. Yes.
Yeye kaondoka, yeye ni yeye tu.
Waliondoka usiku.
Usiku hakuonekana na mtu yoyote. Gari zake ile Land Rover tu, hakuna gari nyingine wala gari zake Land Rover ndio zenye nguvu kupanda kwenye milima, pita gari ya anapita tu.
Okay, sawa.
Gari zake automatic kwenye uhuru kabisa, uhuru, hakuna kunyanyaswa, hakuna cha nini.
Sasa wapo kwenye mteremko.
Sasa mpaka sisi tukiwaelezea vijana wetu tuliwazaa, sema nyinyi wazee mlikuwa mna wajinga jinga tu. Yeye mtu mmoja anakutishia, mnampiga kabali tu mara moja, nyang'anya fedha hiyo. Sasa hivi ajaribu aje akwambia wewe na wewe beba sanduku hapa. Huyo.
Huyo kamalizwa.
Huyo anambia huyo.
Okay. Dharau vijana kwamba wanakwambieni babu mlikopo kipindi hicho, mtu mmoja anawachanganya, lakini wanashindwa kufahamu mzizi wa tatizo ulikuwa ni nini, wanashindwa kufahamu.
Changanyeni.
Usiwalaumu, sijui kwa nini, labda naweza kusema imani tu ya kuamini kwamba zamani kulikuwa na nini, labda niseme utanisaidia ndugu yangu, hamna shida. Kwa hiyo wanakuwa wanasema bwana babu wewe unashindwa na mtu mmoja.
Ya bwana wewe. Lakini baadaye tena tukaona huyu anategemea hii bunduki. Ndio na wao sasa wakaona
Lakini mlikopo mna hali ya kusema kwamba hawa hawaumwi, wazungu hawafi.
wale, kwa sababu kutoka huko amekuja na madawa yake na dawa zake anazo
Madawa. Lakini hamuoni kipindi anakunywa dawa.
hamuone.
Hamuoni. Kwa hiyo
Na hakuna hospitali hapa kwetu. Hospitali huwezi kuona kwa hapa na homa niende hospitali. Hakuna magonjwa hayo.
Asante sana.
Hatuna, hakuna. Yaani mtu akija ile chale pekee yai chachwe chale, kuna magonjwa anakuja chale, hii nayo wapi sasa? Magonjwa gani nito? Mimi sikati chale hiyo.
Okay, wanategemea mizizi tu.
Mizizi.
Okay, sasa.
Nimekaa tumboni miezi 10, miezi 9. Mama hakwenda kliniki hata siku moja. Na hata mimi kijana nilozaliwa sikuenda hospitalini wala nini, si jambo kabisa.
Jambo upo mzima, upo strong sana.
Sasa hivi ilijaa hospitalini nyingi.
So, yes. Watu wengi sana.
Sasa hivi figo imefeli, mapafu yana maji, moyo umetoboka.
Zamani malazi hayo yalikuwa hamna hayo.
Hamna. Hamna, hamna, hamna.
Difficult, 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 very difficult, yes.
Kwa hiyo hizi dawa hizi tunazokunywa hizi zinaleta matatizo. Sasa hivi ukishiriki kunywa soda ovyo, kuna soda fulani ina sumu.
Mpenzi wa Milinda nyuma ya kamera.
Kila kitu.
Utakufa wewe.
Kila kitu.
Sikiza maneno ya babu, ulisi faida kwa wajukuu. Sawa, asante sana babu. Sawa. Kwa hiyo namshauri kijana nyuma ya kamera kwa aache kunywa milinda, anakunywaga soda wewe.
Soda unakunywa, lakini kuna soda moja ushaigundua kwamba hiyo si nzuri.
Okay, soda gani babu?
Sikumbuki hapana, lakini walihitaji.
Ukumbuki, lakini walikutajia. Hii bwana ukinywa hii unaondoka.
Unaondoka. Lazima siku 10, 15 lazima figo imefeli, moyo umetoboka, pafu limejaa maji, hii lazima itakuwa hivi.
Usubiri, usubiri.
Wengi wanasema hapana, haya mafuta tunayokula haya, mbona wao wenyewe wanatengeneza awali, wanakula mafuta ya alizeti, mafuta ya ufuta, lakini haya madumu makubwa makubwa wanatuletea huku lenye matatizo.
Okay. Da.
Kwa nini kama haya mafuta yanaliwa hayaleti matatizo yote? Mbona mzungu hali?
Yes.
Mzungu hawezi kula.
Hata muhindi hali mafuta haya. Muhindi anakula mafuta ya alizeti.
Mkoloni alitubadilishia system bwana. Baada ametuletea panado, sisi tulikuwa tunatumia mizizi tunapona.
Ndio. Panado, sio panado, vinaki.
Vinak. Hizi dawa zipo sasa hivi?
Amna.
Hakuna. Vinak. Nyingine next one.
Vinaki, Explore,
Explore unazikumbuka kwa majina babu. Nyingine next one.
Nyingi tu lakini sizikumbuki, lakini hizo mbili naelewa vinaki.
Vinak unaikumbuka. Ilikuwa inatibu nini hiyo zamani?
Hii homa
Homa tu unakunywa na unakuja juu. Kumbe inakutengenezea madhara. Mizizi inakuponyesha alafu inakugea nguvu.
nguvu ndio.
Lakini ile inakuponyesha alafu inakuteketeza.
Pendelea sana madawa ya matatizo.
Okay, ni wema wa mshumaa huo ndugu yangu, unawaka huko nateketea. Sasa ni maisha ya mkoloni, tupo na babu.
Pendelea kunywa soda, soda unakunywa lakini itakupoteza tu.
All tradition right now. So, okay. Inakupoteza dakika mbili mbali. Unajiona upo sawa? Okay. Asante sana. This time of breakfast. So next time we will decide to continue about that situation, that story of colony administration.
Unapokunywa sawa tu, kunywa.
Okay, next time. Okay, thank you very much.